Jinsi ya kunawa mikono kwa usahihi kwa kutumia maji tiririka. Nitaloanisha mikono yangu na yale maji. Nitachukua sabuni, nitatengeneza povu kwa kusugua viganja vyangu namna hii. Nikishatengeneza ile povu, nimefaa sabuni ime dissolve vizuri, nitachukua mkono wangu wa kushoto tena nitausafisha mkono wa kulia kwa juu ya kiganja kama hivi ninavyoonyesha. Nikikamilisha kwamba nimeridhika imesafishika vizuri, nachukua mkono wangu wa kulia na upeleka juu ya mkono wa kushoto wenye povu. Kumbuka kuna povu, kwa kusugua namna hii. Nikishakamilisha kusugua namna hiyo, nageuza mikono yangu ili niweze kusafisha sasa viganja. Nitapitisha viganja vyangu pamoja huku vidole vyangu vikiwa vimeingiliana. Kwa nasugua viganja na nasugua sehemu ya ndani ya vidole kwa muda fulani. Nikishasugua sasa nimeridhika kwamba at least imesugulika vizuri, nitageuza mikono yangu na kuhakikisha sasa na lock vidole hivi vya chini vya mkono wa kushoto na mkono wa kulia. Na hakikisha na vyenyewe navisugua kwa mwendo huu, juu chini, juu chini. Nimeshasugua vidole vyangu juu ya ngozi na katikati ya viganja, na kuja kusugua sasa dole gumba. Dole gumba nitalisugua namna hii kwenda juu, na dole gumba la mkono wa kulia nitasugua kwenda juu, nalo limekuwa safi. Baada ya hapo, kucha zangu nilikuwa sijazisafisha. Nasugua kucha zangu katikati ya kiganja changu cha mkono kwa mwendo wa circular. Nikimaliza kucha zangu za upande wa kulia, nitakuja kusugua kucha zangu za upande wa kushoto kwa mwendo huo wa mviringo circular. Nikikamilisha hapo sasa, naenda tena kwenye maji tiririka nasuuza mikono yangu. Nitasuuza mikono yangu vizuri. Nikishasuuza mikono vizuri, kama kuna kitambaa nitafuta na kitambaa, kama kuna tishu nitafuta na tishu, lakini kama sina chochote nitakunguta tu mikono yangu hewani, na hapo maji baada ya muda mfupi itakuwa imekauka. Kwa mikono yangu itakuwa salama.